Presence of the Lord. I've been
Ni kukosa mawasiliano. Ndoa nyingi zinavurugika sana kama hawa wanandoa hawana mawasiliano au wachumba.
delivered.
Sasa mimi sisemi zile chumba zenu ambazo sisi sikubaliani nazo, zile nishazipiga kazi, zile chumba ambazo tunatuletea sisi wazee, alafu sisi wazee tunasema kanyaga kanyaga, hapo sikanyaga. Mungu wetu wa juu anataka ushirika na watu wake, na ushirika huo Mungu anahusika na wewe unahusika. Sije ukafikiri kwamba Mungu atakaa peke yake ndio atakafanya uhusiano na wewe. Wewe ni wa muhimu sana kwenye uhusiano wako na Mungu. Jana nilieleza mambo ya kuzingatia, ilikuwa kwenye kipengele kimoja tu. Nikasema mambo ya kufanya: moja, umba shauku ya dhati kutoka ndani ya kukutana na Mungu, naomba shauku ya ndani. Kama nilivyozungumza kitabu kile cha Wafalme 2, nikazungumza kuna mtu mmoja anaitwa Elisha. Kunakuwa na Elia na Elisha. Elia alikuwa nabii mwenye nguvu, alitabiri kipindi cha ukengeufu. Lakini Elia alikuwa anatembea na kijana wake Elisha. Elisha alitamani vitu vya kiroho ndani ya Elia. Wakati Elia anaondoka, anamwambia, bwana mdogo, mimi wakati wote natwaliwa, omba lolote juu yangu ili ufanyiwe. Akasema, umenipa nafasi sawa, nashukuru. Nachoomba roho iliyo ndani yako ije kwangu maradufu. Anaomba upako, aombi fedha. Anajua ndani ya upako kuna hela, ndani ya upako yuko mke mzuri, ndani ya upako atafaulu, ndani ya upako iko digrii, ndani ya upako kazi ipo, ndani ya upako mambo yanayoka, ndani ya upako kila kitu kinaeleweka, ndani ya upako heshima ipo, ndani ya upako upako, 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 upako unafungua milango, upako hata wanaofunga milango watakufungulia siku moja. Upako unaleta heshima. Upako unaleta heshima kila sehemu. Haleluya! Kana upako Bwana pamoja na elimu, kamata nguvu ya Mungu itakutetea popote utakwenda. Utaingia ofisi yoyote, sehemu yoyote, utaheshimika. Nataka nikwambie, elimu yako ikikosa upako, huna chochote. My friend, pako nalipa. Haya, hii ilikuwa ni kibwagizo. Sasa twende kwenye jambo la pili. Elia alipoomba upako, Elisha kweli ndugu yangu alijaa upako. Na jaribio la kwanza alikwenda kwenye mto Yordani. Walivuka pale kwenye mto Yordani wakati Elia amepiga maji. Naye akavuka pale akashika koti la Elia. Yuko wapi Mungu wa Elia? Maji yakagawanyika. Waliomwona pale akasema upako wa Elia umekuwa juu ya Elisha. Na alifanya mambo zaidi. Sasa wewe usitamani hivyo, tamani nguvu ya Mungu itakufungulia milango mingi. Na nisikia jambo la pili. Jambo la pili, epuka mgogoro na Mungu. Ukitaka kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, usiruhusu mgogoro. Sasa lile andiko nilisoma, nilikuwa naambia jana, ngoja leo tulipitie kwa uzuri. Waamuzi 16 mstari wa 6.
Nasoma Waamuzi 16 mstari wa 6.
Anisomee.
Biblia inasema Delila akamwambia Samsoni, tafadhali niambie asili ya nguvu zako
Tafadhali niambie asili ya nguvu zako
na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe.
na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Si ndio mstari wa 20? Nikwambie kilichotokea. Samson anaambiwa na Delila, niambie, wako wawili tu kule si chumbani kwa Delila, maana chumbani kwa Delila. Delila alikuwa hatari Delila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipomwambia Samson upendo una nguvu kuliko mauti. Akasema hivi, mimi nguvu zangu nitabakia nazo tu. Ngoja niendelee kujadili jambo hili. Nilishawaambia dhambi inavyozungumza inaanzia kichwani. Usiruhusu mgogoro na Mungu. Usiruhusu mgogoro na Mungu.
Unanisikia? Unanisikia? Usiruhusu mgogoro. Kuna watu wana mgogoro na Mungu. Aya, nisomee lile andiko jingine. Someni andiko jingine.
16.
16 alafu 16 na 18.
Biblia inasema ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku
Kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku.
na kumuudhi,
Sasa pale sio kumuudhi. Yaani Biblia haina maneno mengi. Alikuwa anasumbuliwa na maneno ya mabembelezi. Sasa anaudhiwa na mtu ambaye alimlove. Yaani pale ni ile tu kubali maisha. Haujawahi kuona janaume bwege bwege likishaanza kubembelezwa, linasema wewe search tu mfukoni wote utakachokuta chukua. Alibai. Jamaa anapambua, mtoto wa kike anapambua, abakisha anachukua huko anapambua, abakisha anasema wewe chukua. Ndio ile mtu Samson. Hebu endelea.
roho yake ikadhikika hata kufa.
Roho yake ikadhikika hata kufa. Maana yake yuko tayari chochote kimtokee, hata mauti yuko tayari, maana Delila apate kwa mambo ambayo alikuwa anayataka.
Ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake.
Huko utaendelea, maana alieleza. Ndipo alipoamua kutoa yote aliyokuwa nayo. Roho ya mabembelezi. Usiruhusu mgogoro na Mungu. Niwaambie sisi wenye umri kama kwangu, vile tulivyopanda kwenye ujana wetu ndivyo hivi tunavyokula sasa hivi. Yaani kuna kitu unachokipanda sasa utakwenda kukutana nacho mbele. Tabu mbaya sana ni kucheza na wokovu ndani ya kanisa. Mnanisikia? Kucheza na wokovu ndani ya kanisa. Na dhambi inayotesa nyinyi wasomi na kizazi hiki kubwa ni hiyo wenyewe mnasema mahusiano, lakini mimi niseme ujumla wake wote ni uzinzi. Mmoja kwao ametoka ameokoka, nashangaa kaja kanisani sasa alitingwa, mimi sikujua kama ni mimi. Alikuja kanisani pale siku ngapi ngapi nini nini, baadaye akapotea. Kumbe kuna kijana wanaishi nalo kama mke na mume. Wanasoma, yaani mke na mume. Na kijana anaimba kumbe haleluya. Haleluya. Naye dada haleluya. Basi wakaanza tu, unajua dhambi zinazotengenezwa kwa lugha ya Kiingereza inaonekana ni nyepesi kuliko za Kiswahili. Yaani dhambi hiyo hiyo ikizungumzwa Kiswahili ni mbaya sana. Ikizungumzwa Kiingereza yaani ni nyepesi. Kwa mfano, kutoa mimba mnasemaje? Abortion. Ili abort. Abort. Okay, haina uzito. Alitoa mimba. Mahusiano mnasemaje Kiingereza? Nina relationship. Kuna relationship. Okay, laini sana. Date relationship. Lazima ubadilike. Lazima ufuatane na Mungu. Jenga uhusiano wako na Mungu. Fanya Mungu rafiki yako. Yeye ndio mwenye mtaji, yeye ndio mwenye maisha mazuri, yeye anajua mbele yako, yeye anajua kesho yako, yeye anajua mipango yako. Nataka nikwambie, hajawahi kumtupa mtu hata mmoja. Kila aliyemwendea katika maisha ya kunyenyekea alimfungulia milango. Namaliza. Jambo la mwisho, ili sio la mwisho, kesho tutaendelea. Mtumikie Mungu kwa unyofu na utakatifu. Samueli wa kwanza 12:20 na 21. Naomba nisomee hapa, nitakuwa nimemaliza. Mnavyofanya huduma ndugu zangu zozote zile, utakatifu namba 1. Kesi sisi tunapata sana waimbaji wenye vipawa vya waimbaji. Nyinyi wenye vipawa vya uimbaji mnaishi wokovu wenu wa Kichina mno. Hamtaki kuomba, hamtaki kukaa kanisani, Hamtaki kujifunza neno ila kuimba tu nyimbo ndio. Kama tungeleta mkesha wa kuimba mpaka kesho ungefika. Na huduma huwa Ukristo lazima uzaliwe. Somea.
Samueli wa kwanza 12:20 na 21. Samueli akawaambia, msiogope. Ni kweli mmeutenda uovu huu wote, lakini msigeuke na kuacha kumfuata Bwana, bali mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote,
Mtumikieni Bwana kwa mioyo yenu yote.
wala msigeuke upande, maana kufuata vitu vya ubatili.
Swala, msifuate vitu vya ubatili. Mtu yoyote anayetaka kumtumikia Mungu lazima awe mnyofu. Unafanya huduma gani uwe mnyofu? Unatoa sadaka, Mungu haongwi na hela. Toa sadaka zako, lakini ukiwa mnyofu, maisha yako yawe manyofu. Usitende dhambi. Kila kitu kinachohusu dhambi achana nacho. Ndugu yangu, kama unafikiri utapata mchumba hapa chuoni na kuoa, niguse moyo wangu, moyo wa ibada, moyo wangu, moyo wangu, niko hapa, niko hapa, niguse Bwana, moyo imba moyo wangu, moyo wangu, mbele zako Bwana, moyo wangu, niko hapa. Unaweza fumba macho yako, inamisha kichwa chako, mikono yako miwili weka kifuani. Baba yetu wa mbinguni, mfalme mwema mwenye nguvu, nimesimama mbele ya kanisa lako la wasomi hapa, ni mainjinia wako hapa Bwana, wanatafuta elimu ili waweze kufanya kazi katika ulimwengu tulio nao, lakini Mungu, wameuona msalaba ni njia pekee ya mambo yao kukaa vizuri, na mimi nimekuja kama nabii mbele zao kutabiri kile ambacho Mungu amenipa. Sema na watoto wako usiku wa leo, maana mioyo yao wote iko wazi kwangu. Itamsaidia nini kupata ulimwengu na kukosa ufalme wako? Umetembea kanisani kwa miaka ya kutosha, lakini kuna kitu kinakuzuia usitoke. Itakusaidia nini? Ziko roho zimetembea, zimevaa maisha yako, hata unashindwa kupumua. Lakini leo Mungu anasema anahitaji kufungua maisha yako. Ukiwa umefumba macho yako, naomba utulivu kidogo. Bado Mungu amenituma kwako. Kuna watu wanahitaji msaada wa kiroho. Nami ninapozungumza kama mtumishi wa Mungu, nisingependa kuacha mwishi hivyo. Natamani kuona kizazi cha wasomi tena mainjinia wawe vizuri na Mungu, kwa sababu ukifidi sana elimu ya dunia ikakaa ndani ya ubongo wako, alafu elimu ya Mungu ikawa kinyume na wewe, maisha yako yatakuwa mabaya sana, kwa sababu maisha yako yanamhitaji Mungu. Wale wanaosema mchungaji, inawezekana jana nilikuwepo, lakini ujumbe huu leo nimeupata wa tofauti. Inawezekana ni mara ya kwanza kuja, nataka uhusiano wangu na Mungu uwe mzuri. Inawezekana ulitenda dhambi hata muda mrefu hujatubia. Iko dhambi ya kutokutubia. Dhambi za kutokutubia ni mbaya, zimeteketeza watu. Maisha yako ya ujana mbele yatakuwa mabaya. Inawezekana ulisababisha binti yule kutoa mimba, umeua na wewe. Inawezekana ulitoa mimba. Inawezekana ulikuwa na mahusiano yasiyo rasmi mpaka mkashirikiana, mpaka mkafanyika mume na mke. Mkono wa Bwana uko.
Juu ya watu wabaya. Moyo wa mtu uko wazi mbele za Bwana. Unasema mchungaji, niombee, mimi nataka nitengeneze na Mungu, najijua mwenyewe maisha yangu niliko kanyaga kanyaga, nataka toba. Wengine shusheni mikononi chini, lakini wale wanaosema mchungaji, nataka toba, fumba macho. Wengine nataka kutubu, nianze upya na Mungu. Nyanyua mkono wako juu, nyanyua juu sana sana sana, asante sana.